Nimwangalie kwenye ramani zangu, ni mchabo, nimchungulie, nimdekelee. Ngoja nimwangalie, nimtafute kwanza kwenye ramani zangu. Hi.
Unaona sasa eh? Sasa hivi ndo utaniamini ninachokwambia. Maana kila siku nilikuwa nikikwambia angalia upande wa pili, wewe umekazana tu. Mungu Mungu na wewe. Changamka ndugu yangu, utamkosa mtoto.
Hadija, haya ni masuala tu ya Mungu, ni swala tu la muda, naamini yataisha, ni majaribu tu ambayo napitia.
Hivi wewe una akili wewe? Eh? Yaani hata huyo Mungu mwenyewe anasema jisaidie nikusaidie. Eh? Sasa wewe umekaa muda wote unamlia Mungu, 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 Mungu. Eh? Hivi unajua Mungu ana kazi ngapi za kusaidia watu? Yaani acha kusaidia watu wenye ulemavu huko, aje kusaidia wewe tu umekaa hapo kwenye sofa unateleza. Sikiza nikwambie shoga yangu. Mimi nitakusaidia. Yaani mimi hayo mambo ndo nayapenda kuliko kula. Hayo mambo tu ya vigagula. Ah, hapo ndo nyumbani kwake. Ha. Nitakuletea dawa hiyo kiboko. Yaani hapa haingii mwizi, haingii sijui dudumizi, haingii mtu yoyote, shetani wala mchawi hapa haingii.
Yaani kunisaidia kwako ni kama mambo ya ushirikina, mimi hapa kwangu hapana. Mimi namwamini Mungu. Kwa hiyo mambo ya kishirikina ni siwezi.
Hivyo una akili? Haya, kwa hiyo unatakaje? Nimshushe malaika hapa aje kukusaidia? Kama umeomba Mungu kila siku toka ulivyoanza mpaka leo, eh? Na hakuna chochote zaidi utakuja kumuumiza tu mtoto. Eh? Sasa ndugu yangu mtoto utamkosa. Sijui unanielewa? Nimekwambia niachie mimi. Mimi hayo mambo nayamaliza. Nakuletea dawa hapa. Upate chochote. Shtuka ndugu yangu, wewe kila siku Mungu, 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 Mungu. Jamani, Mungu ana kazi nyingi, anachoka hivyo. Haya.
Kwani pale pale ulienda naye wapi?
Yaani sielewi, nimemwambia hivi, kaa hapa nje, mimi naingia ndani nakupikia, cheza hapa hapa.
Wewe
Mtoto alivyo nimeondoka aje, yaani sijui.
unafanya sana mtoto wewe. Unajua mtaa wenyewe ulivyoharibika. Hebu fanya twende tukamtafute mtoto.
Yaani usiseme hivi, maana kusema hivi nitachanganyikiwa.
Jamani.
Maana sielewi nitaanzia wapi.
Jamani, pesa suluhisho. Hapa kikubwa kumtafuta mtoto tu basi. Yaani hata sitaki kuongea sana. Sitaki kuongea sana kabisa.
Yaani mimi sijui. Yaani sijui.
Kuhusu mtoto.
Unajua, yaani yule mtoto ni Abdul ni mtundu, afu Abdul ni mbishi, naomba kaa hapa. Ehe, afadhali mkoa njoo mwanangu njoo.
Muulize huyo rafiki yake.
Mwanangu, Abdul umeona vile? Eh. Hujamuona? Sasa kaenda wapi sasa jamani? Sasa unasemaje muone? Abdul anafikia ngapi kwanza mimi niambie. Eh. Ehe. Huyo lao anakaa wapi? Wana kaa wapi?
Hivi wewe ni baba gani? Ha? Ni baba gani ambao unakubali mwanao apitie maisha magumu kwa sababu yako? Wewe ni baba gani? Eh? Baba gani ambao unafurahi mjukuu wako yuko hospitali anaumwa na ikiwa chanzo kikubwa ni wewe? Eh? Mtoto wangu ana kosa gani? Ni kosa gani ambalo yule mjukuu amekutendea wewe mpaka umpe adhabu kiasi kile? Kama hiyo ni vita ya kwako, ni vita yako na mimi. Sio kwa mtoto wangu na wala sio kwa familia yangu. Hospitali unasema kabisa mtoto wangu hana tatizo lolote, na wewe unasema kabisa wewe ndio muhusika katika kila kitu hiki.
Kwa hiyo unafurahia mimi maisha ninayoishi, si ndio? Unafurahia mtoto wangu anaumwa hospitali, si ndio? Sasa baba, nimekuja na neno langu moja tu kwako. Baba, mwanangu akifa, I swear for God utalipia kwa hili.
Sio mimi, ni mizimu, kwa sababu umekataa kulisi mila na desturi ambazo walilisi mababu na mababu mpaka ikafikia kwangu mimi. Ikitoka kwangu inatakiwa ije kwako. Hivyo haya yote unayoyapitia na mjukuu wangu sio mimi.
Baba, mimi siwezi kukubali hizo mila na desturi zenu. Na nilishazikataa na nimezikataa. Sasa kaa na mizimu yako, kaa nao chini kitako, waambie namtaka mwanangu akiwa mzima. Sawa? Zungumza nao vizuri, sitaki mwanangu apitie maisha magumu ambayo yanasababishwa na mimi baba yake. Sawa? Nataka mwanangu awe mzima.
Mwanangu, nisikilize. Hata ukafoka ukatoa sauti kwenda kufika kwenye mawingu hakitosaidia chochote na haiwezi kusaidia chochote. Unachotakiwa ni wewe kukubali hiki tunachokueleza tuliyekuwa mbele yako, maana hata sisi tulielezwa na wale watu waliokuwa mbele yetu. Hivyo ukikubali wewe kuchukua mikoba yangu, kila kitu kitakwenda sawa. Kwa nini unakuwa mkaidi na kulikataa hili?
Sasa baba, endapo mtoto wangu atakufa, baba, utakuwa umechokoza vita kubwa sana na mimi. Mtoto wangu baba akifa, mtakuwa umechokoza vita kubwa sana na mimi, sio wewe wala hiyo mizimu yako ya kipumbavu.
Nisikilize tena kwa mara nyingine, mwanao atakufa. Kufa yeye, utafata wewe, kisha nitafata mimi, maana mimi ni wa mwisho kufanya hayo makosa. Lakini ukitaka uokoe hicho kizazi chako, basi kubali kulisi hii mikoba, ikiwa unaiendeleza mila na desturi ya ukoo wetu. Lakini ukiendelea kukaidi, ni kweli atakufa, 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 ni kweli.
Sasa kama endapo mtoto wangu atakufa baba, basi nitaichukua ule mwili wa mtoto wangu nitakuletea wewe umle nyama.
Mume wangu, Mbona umefikia sebuleni na unaonekana una mawazo mengi sana?
Mke wangu, kuna wakati naona dunia inazunguka afu sijui mwisho wake unakuwa wapi. Yaani kichwa changu kishachoka na haya matukio. Huwezi amini. Nimeenda pale ofisini kuweka vyeti vyangu, lakini naambiwa nimechelewa. Nafasi yangu akabidhiwa mtu mwingine. Na mbaya zaidi, alokabidhiwa elimu yake ni ndogo sana kuliko ya kwangu. Nimekosa kazi.
Pole mume wangu.
Asante. Lakini yote amefanya baba.
Baba?
Niko njiani narudi, nikapigiwa simu. Kupokea ni baba yangu. Na ananiambia kabisa huu ni mwanzo tu. Maana hata kukosa kwangu kazi yeye ndo anasababisha.
Hivi babako ni mzazi wa design gani ambaye anafurahia wewe upitie haya mateso?
Sielewi. Na amesisitiza kwamba endapo nitaendelea kukataa, maisha yangu yatazidi kuwa magumu magumu zaidi hapa nilipo. Hivyo mke wangu, na elimu niliyokuwa nayo kweli mimi nikae mchawi eh? Kweli najuta, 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 najuta kwa nini nimezaliwa kwenye hii familia.
Basi mume wangu, hii mitihani ipo siku itaisha. Sababu Mungu lazima apime imani zetu. Kwa hiyo ni swala tu la muda, kila kitu kitakuwa sawa. Kwa babangu,
Sawa mke wangu, nakuelewa sana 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 tu.
amka hapo ukabadilisha nguo uoge, mimi nikuandalie chakula.
Kaka!
Haya, kuna nini?
Kaka, mtoto amepotea. Yaani hapa sielewi moja wala mbili. Nimeenda kutoa taarifa polisi. Nimekuja kwamba unisaidie.
Amepotea?
Ndio.
Amepoteaje? Poteaje?
Nilimwacha nje anacheza na wenzie, naingia ndani. Nakuja nje, sijamkuta.
Ngoja ni mzumu kwanza, nimwangalie kwenye ramani zangu, nimchabo, nimchungulie, nimdekelee. Ngoja nimwangalie, nimtafute kwanza kwenye ramani zangu. Hii, wewe jamani, mama, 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 mama. Huyu hajapotea.
Nini tena?
Hapa kuna mkojo wa mtu. Eti mkojo wa mtu, kuna mkono wa mtu, sio bure. Huyu
Kaka, yaani mkoa mtu kivipi kwanza mnaelezea vizuri.
huyu amechukuliwa kimazingara, namaanisha amechukuliwa kichawi, na huyu aliyomchukua anamjua,
Anamjua mtoto, ananijua mimi. Kaka, anataka nini kwetu tena?
anijui vizuri huyu, nitamuonyesha. Ili swala niachieni mimi, nitapambana naye.
Sasa kaka, mpaka lini kwa chini? Na siku yazidi kwenda.
Njoeni kilingeni tuzungumze kidogo.